Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya Jipe Media na DMendTV, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba kuna samaki ambaye ni fresh ama samaki ambaye ndo ametoka kuvuliwa hajakaa sana. Na huyu ni samaki pengine unaweza ukawa umemnunua kwenye mazingira yale ya njozi, ama ni samaki ambaye umemkuta katika mazingira yale ya njozi, anaashiria kwamba ni samaki ambaye ni mpya kabisa, pengine ametoka kuvuliwa ama hajakaa kwa muda mrefu zaidi. Hii ni ishara kubwa ya kuwepo kwa furaha maishani mwako ama katika yale yote ambayo unakuwa unayafanya maishani mwako. Ni kitu ambacho ni kikubwa pindi ambapo furaha inakuwa ikitawala maisha yako, kwa sababu kupitia furaha ulionayo ndio unapata hamasa ya kufanya vitu vingi vikubwa, lakini pia kuendeleza yale yote ambayo ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa kubwa zaidi, inatakiwa uhakikishe kama umepata furaha, hebu jaribu kuweza kuilinda, ama tunasema itengenezee mazingira furaha hiyo isiweze kuondoka, iendelee kubaki sawa na wewe, kwa sababu ikiweza kuondoka furaha yako, tambua ya kwamba kinachofuata basi ni maumivu. Inatakiwa ukipata furaha basi ilinde hiyo furaha, lakini kubwa zaidi mshirikishe na Mungu azidi kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa na furaha ambayo inakuwa ni endelevu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya uwepo wa uendelezaji ama uendelevu wa kitu fulani katika mfumo wa maisha yako. Inaweza ikawa ni majukumu fulani, inaweza ikawa ni kazi fulani, inaweza ikawa ni kitu ambacho umekianzisha siku si nyingi, lakini hicho kitu unakiendeleza kila siku ama kila wakati, unakifanyia kazi kuhakikisha kwamba kinakuwa ni endelevu. Ni jambo ambalo ni kubwa sana, ni kitu ambacho ni cha kipekee pindi ambapo unakuwa ukifanya shughuli fulani ama wajibu fulani kwa uendelevu. Na hii ndiyo maana ama tafsiri kubwa ya maana ya maendeleo ama mafanikio pia, kwa sababu inatakiwa kitu ambacho unakifanya basi kiweze kuwa na hatua tofauti ama mabadiliko tofauti. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna vitu vingi vizuri vinaweza vikaja kwa upande wako. Kinachotakiwa ni wewe kufanya yale yote ambayo yanahusiana na upande ule wa mazuri. Inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni mazingira fulani ambayo yanaweza ikawa yanahusiana na tabia zako ama mazingira ambayo yanahusiana na wewe mwenyewe. Inatakiwa yaweze kuwa ni mazuri zaidi, ama tenda vitu ambavyo ni vizuri zaidi, na hii itakusaidia zaidi kuweza kufanikisha yale yote ambayo ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia kuweza kuona mwelekeo na njia ambayo inakuwa ni ya mafanikio yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna tumaini ambalo litaendelea kuwepo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inachotakiwa usikate tamaa, mshirikishe Mungu katika yote. Ni kitu ambacho kitakuwa ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo litakuletea matokeo kiuhalisia katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inachotakiwa ni wewe kuendelea kufanya na kutimiza yale yote ambayo ni msingi bora ama vitu ambavyo vinakuwa ni vya muhimu katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitazidi kukujenga na kukuimarisha. Kubwa zaidi, hakikisha unafanya yale yote ambayo ni ya muhimu, mshirikishe Mungu katika maisha yako, lakini pia hakikisha kwamba unafahamu ni kitu gani ambacho inatakiwa ukifanye. Kwa hiyo njozi kama hii inakuwa imeleta ujumbe huo ama picha ya namna hiyo katika mfumo wa maisha yako, kulingana na majukumu, lakini pia kulingana na uwepo wa vitu fulani katika mfumo wa maisha yako.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.